Kabla hiyo masaa, kama hajarudisha pesa, anipigie niambie tufanye kitu.
Mm. Mm. Mm.
So nilikuwa nataka nimfanye dogi.
Mhm.
Nikaenda kuangalia, nikimpesa tu kule na watu waweza kuangalia kuna mtu amepinduka amekuwa dogi, waanze kumtoroka.
Mm. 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 Mm.
Nikamwacha tu akule nyasi. Ni vile sikumpatia vyombo za ng'ombe.
Mm.
Nilikuwa nataka nimpatie, lakini hata sasa nikiangalia naweza mgeuza tena kuwa ng'ombe sasa kabisa.
Mm. Daktari, wait a minute.
Miguu yake ikuwe ng'ombe, mikono yake ikuwe ya miguu ya ng'ombe kabisa.
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua singekuwa ni nyenye pale bana, hatungekuwa tumefika mahala hapo, and for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So ladies and gentlemen, kama kawaida, unajua mimi hutembea na director wangu hapana anajulikana kama Ripipola, na kisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye skrini zenu pale bana zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Kuna YouTube channel, fikeni pale bana na changanoi story kwa undani tena zaidi upate kujua mambo yanatendeka kwa njia iliyo vipi. So ladies and gentlemen, vile ambavyo nilikuwa nimewambia jana pale kwa ile video ya kwanza ni kwamba RK alienda akageuka akawa kama ng'ombe hivi, ishara kwamba alikuwa anakula nyasi kama mbuzi, kama ng'ombe hivi ama kama punda. Nimepigiwa simu na bibie anajulikana kama Mary, akaniambia kwamba wamepatana na Daktari Mkali. So guys, nataka tuende pale tusikie mambo yatakuwaje. Niko na furaha ya kwamba nimepatana na aliyepea Daktari Mkali kazi, yaani babake ya Mkali yupo, yule bingwa sasa pia mwenye alimpa kazi ashakuja, lakini kwa leo tuko na Daktari Mkali mwenyewe. So ladies and gentlemen, tuenda moja kwa moja pale mahali ambapo wameniambia wapo, tupige gumzo na wao kidogo, tujue mambo yatakuwaje. Najua director na smile smile hapo bana, nataka kuongea kitu, unasemaje?
Niko fiti manze, kama uko fiti pia mimi niko fiti kama kawa kama kawa. Niko fiti mbaya sana.
Jamaa wangu mjanja bana, kama kawa kama kawa. So guys, najua ni kazi yetu kuhakikisha kwamba kwa wale watu ambao wanatendea watu wengine unyama pale bana, wanapata kiboko chao pia, ama inakuwaje? Kuna mtu fulani amenipigia simu juzi, sitaki kusema ni nani, akanambia eka jina langu liwe la siri. Mimi ni mwanamke, natokea Western, niko USA, niko na shida hapa na pale. Western ni Bungoma, I think ni Bungoma, ndio maana daktari alikuwa ametoweka zile siku zingine ambazo tulikuwa tumesema pale. Alienda akamfanyia kazi, lakini tunapanga kwenda pale tulete picha za moja kwa moja tujue mambo yatakuwaje. We ndo wale pale bana. Eh? Ningekuwa daktari ningekuwa nimeanza story nyingine pale. Director ndo anapenda hiyo story, lakini aliacha. Eh? Mary, sasa unaona kuna naitwaje?
Poa sana.
Daktari, mambo?
Mambo, niko fiti?
Umenipotelea.
Niko tu, ni vile kikazi.
Mko salama lakini?
Kwa salama, labda
Mary, umepona?
Na recover.
Endelea kupona. Daktari umepotea sana. Watu wananipigia simu wanauliza daktari alienda wapi jamani?
niko ni vile mazunguli zunguli tu.
Daktari siku hizi hachukui simu, ladies and gentlemen. Sijui ni ya Ria anachukua peke yake zetu. Mary anachukua simu yako?
Eh.
Sasa PL hapa ndo apendi bana, ama ni ila tufanye kazi mbadala na yeye. Yaani mko poa lakini.
Tuko poa.
Ai, niliona mtu wako anakula nyasi.
Acha akule.
Eh?
Acha akule.
Uliamua tu akule nyasi.
Akule kiburi yake.
Baada kila mtu anasema ya kwamba RK ako na kiburi. Wacha ale kiburi.
Akule kiburi yake. Acha akule kiburi yake na huu ndani.
Sasa kufikia sasa hivi mawazo yako labda itakuwaje?
Akaa hivyo, sina kitu ya kufanya. Akaa hivyo, mi naendelea na maisha yangu. Nilimpea chance, nikampea chance tena. Nadhani hiyo ilitosha. Kila mtu ako na limit yake na mimi ni binadamu, so acha akule kiburi yake, mi maisha yangu lazima iendelee. Eh.
Daktari.
Ndio.
We? Daktari. Yaani ulisema kitu, naomba tafadhali tutoke kwenye jua. Mimi najua inanimaliza kabisa. Naomba mnaweza kuja tusimame pale.
Nasikia sioni, ladies and gentlemen. Hadi macho yangu yameanza kutoa machozi. We. Unajua mlikuwa mnataka mahali ambapo mmejiegemea kidogo, si ndio? Tunaweza jiegemea kwa hili gari la wenyewe, lakini mwenyewe akija mtaongea naye daktari. Naomba daktari nikae katikati ndio tusisumbuane kwa sauti. Daktari, ulisema jamaa umempea 7 good hours.
Sema. Nilipatia na zingepitiza.
Hebu nielezee kidogo kulienda aje?
So nilimpatia 7 good hours na nikaambia mama hapa kabla hiyo masaa kama hajarudisha pesa nipigie niambie tufanye kitu. So nilikuwa nataka nimfanye dogi. Nikaenda kuangalia, nikumteza tu pule na watu waweza kuangalia kuna mtu amepinduka amekuwa dogi, waanze kumtoroka. Nikamwacha tu akule nyasi.
Awe kama ng'ombe.
Akuwe kama ng'ombe sasa. Ni vile sikumpatia vyombo za ng'ombe. Nilikuwa nataka nimpatie. Lakini hata sasa nikiangalia naweza mgeuza tena kuwa ng'ombe sasa kabisa.
Daktari, wait a minute.
Miguu yake kuwe ng'ombe, mikono yake kuwe ya miguu ya ng'ombe kabisa.
Wallahi. Like mikono yangu hivi daktari, vile ambavyo iko vizuri hivi smart.
Hapo nataka tujaribu na wewe.
Ah. Jaribu na director.
Sasa tujaribu tu na mmoja yenu tu aone vile tunaenda kufanya na ule na yeye.
Hiyo jamani. Naomba nikupigie baada ya dakika kama 20 hivi, niko kwenye shughuli fulani hapa, sawa? Asante. So, jambo ambalo labda lilifanya kabisa kabisa ukasema kwamba hata pitisha 7 hours ni juu ya kukosea huyu mwanadada ama ni juu ya kukuonyesha madharau pale?
Najua ni vitu mbili. First of all alinianza mimi madarau. Naona kama mimi ni mtu tunacheza na yeye. Second day anaweza huyu mama madarau. Hata kama amekula pesa yake na amemkataa, huwezi muonyesha madarau hivyo. Na anamuita tu mzuri, anakuja kumpatia pesa. Na mimi naambiwa daktari kuja hapo unisudie, mimi narudishiwa pesa yangu. Nikirudishiwa pesa yangu, mimi nitakupatia zawadi. Bado mimi nafika hapo, mjamaa tena anaanza kukana.
Unajua kitu ambacho kilifanya nikakupenda daktari ni kwamba kazi yako ukiahidi mtu unafanya kazi yako kufikia muda fulani ni hivyo, hujai fail. So mimi nikamwambia director, wakati ambapo tunafanya hii loyalty test, kuna watu ambao kwa changamoto mingi, watu ambao wanapenda kuni reach out ni watu ambao wanatoka Saudi Arabia. Kama kuna mwingine pia alikuwa ameniambia anatoka Qatar. Huwa Qatar pia I think utapatikana ndani, manake kama ile pesa itakuwa imekulewa ya mwenyewe na mtu anakataa ama mtu anaanza kukudharau, si tunaita daktari. Daktari si mganga, yani daktari anasaidia watu. Kazi yake ni kusaidia, si kuua. Lakini ukileta kiburi basi kifikia ni kuua juu yako. Mary, unasema aje mama?
Mimi sina kitu ya kusema. Acha mtu ajifunze, kama haitakuwa lesson kwake. Mimi sina kitu yenye naambiana naye kwa hii maisha. Nishamalizana naye by the way. Mimi nishaamua kuendelea na maisha yangu. Kama venye nilimwambia tu, mimi naenda kuolewa.
So harusi ni lini pia mimi nikuje kuhudhuria? Unajua mambo kama hayo tunafaa kuonyesha mafans bana, angalau pia wanapata glimpse ya yale mambo ambayo yanaendelea kwa ground.
Nita update tu. Saa hii kwanza ni recover vizuri.
Lakini utakubali tukikuja ku record videos, ndio?
Karibuni, karibuni. Sitaficha chochote.
Nashukuru sana.
Sababu hii kitu imekuwa wazi from the word go. So sitaficha chochote. As far as I'm concerned, hakuna kitu mbaya yenye inaendelea hivyo. Karibuni nyinyi wote, hata mafans nawakaribisha kwa harusi pia. Nitawapea tu update, nitawaambia itakuwa lini. For now kwanza nirudishe hali yangu ya kawaida. Nikisha recover kabisa, mipango itaendelea.
Sasa niulize jamani Mary. Wajua ile siku ambayo mimi nilienda kuangalia pale jamaa ya RK. Wallahi nilimhurumia tu, to be very honest. Anakula nyasi kama ng'ombe. Baada ya hilo akakimbia kwa barabara kama mwenda wazimu.
Ako sawa. Anajaribu.
Gari ingemfikia.
Anajaribu, anajaribu. Anaendelea vizuri by the way. Anaendelea vizuri. Huyo mtu anaendelea vizuri ama ulionaje? Anaendelea vizuri.
So wewe tu tuseme ya kwamba kidogo pale ni furaha yako tu.
Kwa nini nilie hajakufa? Ako sawa. Mimi Mimi aliniambia aje anitambui, si ndio? Sasa mimi nitatambua aje mtu mwenye anitambui? Siwezi tambua mtu mwenye anitambui. Unaona kama sikutambui pia hufai kunitambua. Hii story inaisha hivyo. Hivyo hivyo. Hata mimi ni binadamu, najua pia mimi niliumia na alisema anataka niumie venye yeye aliumia. Basi ni hivyo, kama anataka tit for tat, sina shida. Sina shida, acha akule nyasi ya shibe.
We? Ni hivyo tu.
Ni hivyo tu, sina hata kitu kingine kuongeza, ako sawa hivyo.
Daktari. Sasa huyu kijana ataendelea kukaa hivyo?
Najua niliwaambia nikitoka huko tukiwa na yeye akinianza matarao, msinipigie simu. Hata sijui mbona nilichukua mazimu zenu. Hata ya Meli nilimwambia sitachukua. Juu mmeniita hapa, mimi nimekuja kuwasikiza vile mnasema. Na mimi sasa sina msamaha. Hata mkifanya aje. Msamaha yangu naweza kuwa nayo labda kama amerudisha pesa yote. Nitakuwa na msamaha. Na sio nyinyi mtakuja kunipigia simu tena. Mama atanipigia niambie pesa yangu nimepata. Namwambia aje sasa mambo irudi sawa. Hivyo tu.
Lakini nimesikia rumors kwamba RK wazazi wake wanakuja. Umesikia jambo kama hilo?
Sijui kama wanakuja mimi. Lakini ni sawa, acha wakuje.
So unaweza tupeleka mahali RK yupo, labda jua niko sure unajua. Tufike pale wazungumze na daktari kidogo tuone kama unaweza pata amepata hizo hela.
Sasa nikuulize. Mimi tunaenda kuzungumza na yeye. Aje waende kuzungumza na mama. Mama akikubali, akikuja kuniomba akiniambia sawa, rudisha RK mzuri, mimi namrudisha.
So sawa Mary, daktari amesema yeye ako na shughuli, labda anakimbia mahali. Unaweza tupeleka tuone hali yake anaendelea vipi?
Ndawapeleka tu, lakini hakuna kitu kingine ndafanya. Mshafika mshamuona, si ndivyo?
So guys, nataka niachie video hapo. Mary anipeleke pale manake nimesikia daktari labda kuna haraka. Tujaribu kufika pale tuone RK anaendelea vipi. Ako kwa nyumba?
Hapana, kwani mtu anakulanga nyasi anakaa kwa nyumba?
We? He, sisemi kitu. So tukishafika pale tuwaletee picha za moja kwa moja pale tujue mambo yanaendelea kiaje. Daktari?
Na nilikuwa naambia Meli hivi. Usinipigie simu kama amekupatia pesa nusu. Nitakuja wewe ukiniinsist ati kuja mtengeneza amenipatia nusu hiyo nyingine niache.
Ni pesa ngapi sofa unamdai?
470,000.
Hebu nikuulize Mary. Wallahi, hebu kaa kama mwanadamu wa kawaida. So anafaa kukuletea 470,000 zote.
Si tu hata shilingi, hata kama kuna sumuni juu, anipeni yangu.
Zote. Ai. Ray, njoo zungumze na daktari bana. Hebu nishikie hivi. Anatoa wapi hizo do?
Mary. Ndio hapa tuko na daktari. Wewe uko hapa. Unajua wewe ni binadamu. Daktari okay, unajua hata mimi siku ya Yariki alikuwa anakuonyesha madharau pia mimi sikufurahia, unaona? Pia mimi ni binadamu, sikufurahia kabisa, unaelewa? But unajua si ni binadamu bado, si tunakosea. Tuwezi jua hata ukimfanyia hizo vitu zote na hiyo ndio maybe upata alikula nao na kenye alikuwa anakula nao. Unajua hatuwezi jua, si hata ninamwekelea. Kikuja sinipata naye mwanamke. Huyu ni daktari ako hapa. Saa hii bado unajua kama umemuita amekuja saa hii unajua kuna chance. Tukimwachilia aende unajua daktari vile huko anga busy. Tukimwachilia saa hii aende hatunampata tena.
Ni sawa. Ni sawa.
Tafadhali tu kuwa tu.
Hakuna mambo ya tafadhali. Hata mimi sikuambiwa tafadhali. Kwanza aliniambia hata anitambui. Kama anitambui, mbona mimi nikuwa na huruma na mtu mwenye anitambui? Siwezi kuwa na huruma na mtu anitambui. At least hata kaheshima kadogo tu ka binadamu, si kabibi, si kama mama watoto, heshima kidogo ya mwanadamu ilikosa. Lakini mbona mimi nikuwe na huruma kama yeye hakunihurumia mimi? Mimi si pia mimi niko na mama. Mama yangu anasafa huko na pressure. Mama yangu anahitaji dawa kila siku. Mama yangu ni mgonjwa. Niko na sister mwenye anataka kukula. Nyumba mama yangu inataka kulipwa. Mimi mwenyewe na watoto wangu nafaa kusurvive, si ndio? Mimi ni mama, hata kama wako na baba yao wanataka kukula, wanajua wako na mama. Mimi jukumu yangu nafaa kufanya. Pesa yangu yote ashapeleka kwenye ashapeleka. Mbona mimi nikuwe na huruma kama yeye ana huruma na mimi?
Sijui hata nitasema daktari. Unajua wewe kwanza sofa bana, mimi hata mwenyewe hata nani Brighton anasema tunachukua simu yangu, na hata mimi simu yangu pia achukui kabisa. Brighton hata simu yangu pia siku hizi daktari amekuwa busy mbaya.
Nilikuambia je nikitoka huko?
Uliniambia nisikupigie simu.
Sasa si ndio hivyo. Mimi ukipiga simu hata naweza iangalia hapo niache.
Eh, manze, lakini hata si mimi peke yangu, bado kuna watu wenye nimekuwa nikipea namba yako, wananiambia manze daktari achukui simu kabisa.
Mzee aniambia ati kama nataka kumreach ni mreach na WhatsApp.
Eh, manze, hata mimi juzi ni siku ya mwisho aliniambia hivyo, but siku hizi manze uchukui simu za watu bana.
Sema ukitaka kunipata siku hizi nipigie na WhatsApp, utanipata huko. Huko tutaongea na wewe, tutachat, ukitaka kama ni video utanipigia.
Lakini manzee bana, acha kupotea sana. Unajua Mary hata leo ndiye amefanya tumekupata. Juu mimi hata si like mimi mwenyewe nimekuwa nikikutafuta.
Hata nimechukua simu ya Meli, aniambie huyo mjamaa vile nilimfanyia amerudisha pesa. Unajua nashangaa sasa nafika hapa ananiambia bado hajarudisha pesa. Hata sioni kitu mimi nafanya na nyinyi hapa.
Unajua hiyo last tukikuja si ulituonyesha tu penye alikuwa huko kwa barabara, penye alikuwa na ukaenda.
Nye.
Niseme uko na shughuli mbaya sana na hata huu ni nini bana.
Hata sikutaka tuende na nyinyi.
Ni kunione.
Siliona kila mtu alipanda bike yake.
Eh, manze, lakini daktari manze, mimi naweza kuambia tu kitu moja. Unajua mimi naelewa kazi yako, mimi naelewa unashughulikia watu wengi sana. Hiyo nayo ndio kitu najua. Juu ni watu wengi sana hata mimi mwenyewe tumeenda na wewe tukashughulikia. Hadi nakumbuka last tukiwa Mombasa kuna watu wenye ulikuwa umeenda kuhudumia huko, lakini manze, jaribu tu kutusikiza pia. Mary ndio najua kuna hasira, but si ni binadamu. Unajua wewe ilikuwa tu ni punishment ulikuwa umempea, si ndio? Arudishe pesa. Lakini bado ulikuwa na hasira juu hiyo siku bado alianza kisirani na wewe. Na mimi najua mtu kama huwezi taka kitu kama hiyo happen kwa maisha yako.
Sasa hiyo ndio nilifanya na yeye ajigulate, ajue yenye alifanya ni mbaya, na mimi sio kama Meli. At least ajeze Meli, lakini sio kama mimi. Mimi mtu anaweza kuwa na machungo yangu nimfanyie kitu mbaya.
Lakini unajua
Hata si nimfanyie hapo tukiwa na yeye. Mimi naweza songa. Naweza nichapa, lakini nikienda achungana na mimi. Hata naweza mkunja mguu kaa hivi bila yeye kutembea. Akitembea anatembelea na fimbo. So achungane na mimi.
Mary, unajua wewe sasa ni msimu ya ajielewi kabisa. Si kweli? Ni mtu ajielewi kabisa. Sasa hii unajua sasa hii ndio ana like sema sasa ni kama sijui nitamweka kwa animals ama nitamweka wapi. Juu sasa wewe si binadamu tena. Juu ukipata binadamu anakula nyasi, watu huwezi kumweka kwa level ya binadamu tena, si ndio? Wewe ni kama mnyama sasa hii, si ndio? Mimi tu naweza kuomba kitu moja. Unajua okay, najua unaumwa sana. Lakini manze enda tu ukae chini ufikirie vile Brighton amekwambia pale hivyo. Tupeleke penye yako pia unajua okay, mimi najua ni nini una feel, lakini daktari yeye ako right, hiyo ni kazi yake anafanya, unaona?
Na mimi niko wrong.
Sijasema uko wrong. Nimesema tu uende ukae chini ufikirie.
Daktari ako right. Mimi niko wrong.
Hapana Mary, mimi sijasema hivyo. Mimi najua hata last ukiwa hapo tukilia Mary tulikuwa na wewe hivi. Mimi mwenyewe hata mwenyewe tukianza kuongea kutoka siku ya kwanza hivi najua kila kitu uliniambia, unieleza kila kitu.
Lei, acha niwakate hivi.
Na mimi hata sitaki kufikiria hizo vitu.
Mimi sijui mnaniweka hapa ya nini. Meli, ulikuwa na jambo lingine ulikuwa unataka kuniambia? Juu mimi nataka kutoka.
Hapana daktari, asante kwa kukuja. Akifanya hivyo nitakupigia.
Utanipigia.
Nitakupigia akifanya hivyo venye umesema.
Sawa.
Doctor, lakini usikose kuchukua simu yangu kupigia. Tafadhali tu. Mimi niko na shughuli zingine hata kama si hii peke yake.
Sawa. Na ukinipigia simu, tafadhali usianze kuniambia mambo ya RK.
RK sitakwambia, RK utaongea na Mary.
Acha Meli anipigie.
Ya RK mimi sitakupigia.
Meli akinipigia ni sawa, mambo ya RK. Tutaongea na yeye. Na akiamua tu kuja wewe daktari msaidie. Na siku nyingine asikuja kuniambia tena. Haki sasa amekataa tena tena mtengeneze.
Hiyo naye nakumbuka juu last ulimtengeleza na bado akakuletea hiyo mchezo. So pia mimi sitamhurumia, si ati namhurumia. Ni binadamu lakini sitamhurumia pia.
Hata mimi ni binadamu. Lakini kuna vitu zingine unaangalia, hii hapana kuhurumia. Na hii sio kitu ya kuhurumia. Acha akae hivyo. Hivyo ndio alikuwa anataka.
Lakini I wish hata mimi ningezaliwa na hizo nguvu zako.
Hiyo ndio kiburi alikuwa anataka. Nguvu kitaka utapatika. Bora usiende kuchezea. Najua zinakuanga na masharti. Najua kama hii kazi tunaenda kufanya mara ya tano kwa mtu mmoja, kuna masharti tumepatiwa huko. Hata unaweza mweka hivyo maisha. Hata kama Meli akikuja alie aje, unamwachana na yeye.
Naweza mwasilia hivyo.
Enda ajaribu kwingine. Juu huyo ni mtu mwenye ako na kiburi. Najua ukiwa na kiburi isaidiange.
Kiburi haiwezi saidia mahali popote na ni kweli.
Ni afadhali urudi nyuma tu, useme tafadhali nisamee. Hata kama unaweza danganya mtu, utakuja kumpatia pole, usikuwe na hiyo kiburi.
Ni kweli.
So mi acha niachilie niende, kuna mahali nahitajika sahi, tutaongea. So wewe ukinipigia simu nitakuwa available, nitachukua.
Guys, Before hujaenda, acha Brighton akuja amalizie ama acha akuja kurelease pia akue hapa. Unajua maswali zimekuwa mingi manze, upatikani manze. Yaani daktari tunakutafuta kama sijui nitakwambia nini. Yaani tunakutafuta. Tuko, unajua si ati ni mimi peke yangu niko na shida. Tuko watu wengi hapo nje. Kuna watu wengi hapa wanawatch hizi video. Wanaangalia, wanatupigia simu, tunajaribu kukupigia, tunapea paka namba. But
Sawa, ambie wanipigie kwa WhatsApp. Nitakuwa available.
so guys, ni wenyewe umesikia daktari anakuanga busy. Jaribuni kumreach WhatsApp. Mkikosa kupata, kukosa kuchukua call yako, mreach WhatsApp, mtext WhatsApp, mjue mambo itakuwaje. Mimi naona ni kama muda wangu wa kukaa hapa imeisha. Acha nirudi nyuma ya kamera. Brighton anakuja amalizie, achilie daktari, juu daktari ako na haraka kidogo.
Nataka kutupiga. Guys, hatuhitajiki hapa daktari. Hata wewe utapigwa mau kutoka hapo juu. Anyway guys, thank you for watching.
Mawe haiwezi piga.
Ensure you subscribe and be very sure that you subscribe to fika 100,000 subscribers. Alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi.
Na nimekumbuka kitu moja, kuna fan fulani alisema kitu moja. Anataka kubaia daktari viatu. Daktari sema mbele ya kamera unavaa kiatu namba ngapi?
Hebu sema. Alikuwa amemfanyia kazi?
Alikuwa amemfanyia kazi akamwambia, akasema hivyo.
Walai, daktari anavalia kiatu namba ngapi?
I swear hivyo.
Acha nipigie simu aniambie.
Aliambia director.
Na director hajaniambia.
Ndio yeye amekwambia sasa live on camera.
Nilisahau kabisa, nilisahau.
Ni fana ufanya kwa wapi bro?
Ako Saudi Arabia.
Ako Saudi Arabia?
Sitamtaja jina.
Nikaku kadogo sana. Hapo mkiangalia hapa, hii ni mguu yangu ni kidogo.
Hiyo ni namba ngapi?
Namba 5 ile ndogo.
Namba 5. Director sasa wewe ndio unajua story, hata mimi hujaniambia.
Hata nilikuwa nimesahau bana, nimekumbuka after nimerudi huku.
Hii namba 40 39 40.
Lakini
All right. So ladies and gentlemen,
So mimi acha niwache. Nikimbie kuna mahali nachelewa. Yeye mtanipigia simu nitachukua sasa.
Nashukuru sana daktari. Thank you for coming.
Ongea.
Tafadhali pia mimi chukuanga simu zangu bana.
Nitachukua papa, ni vile nakwanga busy. Usijali ni vile nakwanga busy.
Lakini usipochukua yangu rea kwa hapa, usipochukua yetu sasa.
Hata nilikuwa na hata ya leo siku hizi imekuwa nikiwa busy nikiangalia niki epa epa kidogo, lakini nimewaswa, nitachukua.
Ni hali ya kazi. Sasa shukran sana.
Kweli paki utafanya vile nimekuambia.
Ni sawa. Ni sawa daktari.
Haya. So nyinyi paki salama.
shukrani.
Haya, tumeshukuru sana. So ladies and gentlemen, sina la kuongeza wala la kuongea wala la kusema. Kuongea na kusema ni jambo moja though. So ensure you subscribe ladies and gentlemen. Hilo ni jambo ambalo nimekuwa nikiwasihi toka mwanzo wa hii video hadi kufikia sasa hivi. Tafadhali be very sure that you subscribe, 300,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Wacha tuende na dada yetu Mary atuelekeze ambapo bwanake yupo, tuone kama tunaweza piga gumzo kidogo naye, kisha baadaye tutajua mambo yatakuwaje.